Da, yaani Yanga safari hiyo ananifurahisha kweli, ila sijui nani pale nilipokuwa natetema kama maele amenichomolea simu yangu. Kuna watu wanataka kurogwa. Cheki sasa, naye jirani huyo anakuja, sijui ataniambia nini.
Habari Mgaya.
Safi tu, niambie.
Kwema kweli we bwana?
Sio kwema hata kidogo.
Kweli bwana, inaonekana sio kwema. Tatizo nini jamani?
Tatizo ni kwamba nimeibiwa simu yangu.
Kumbe umeibiwa. Sasa bora ungesema mapema.
Kwa hiyo kwako kitu kama hicho ni tatizo dogo sana tu.
Ila usihofu bwana, ni tatizo dogo sana hilo.
Sasa bwana, nisaidiaje kama kwako ni tatizo dogo?
Ila kabla ya yote bwana, mi nimekuwahi, utaniachia tu hiyo chaji yako ya simu.
Yaani nakuomba unisaidie, unajifanya unaniomba chaji, na ukipata hiyo chaji njoo niite mbwa, nipo nimekaa pale.
Tu. Naona ushakasirika bwana. Basi tufanye ya maisha, ila nipo na kaidia kadogo hapa.
Idea gani hiyo sasa?
Hivi wewe mister, mwaka huu una kampango gani bwana?
Unataka ujue mpango wangu wa mwaka huu? Nishaongea na Kaosh tayari, kwa hiyo bado kununua gari tu hapo. Naona na leo umeamua kunifata huku huku jirani yangu.
Ndiyo bwana, yaani nyumbani hakukaliki kabisa.
Kuna nini tena?
Yaani we bwana, ngoja nisogee huko huko nikuelekeze vizuri alonikuta.
Haya sawa, niambie sasa, kimekukuta nini mpaka useme nyumbani hakukaliki?
Yaani we acha tu, ni stori ndefu, stori ndefu sana.
Si uniambie sasa, kama stori ndefu usiponiambia mimi utamwambia nani tena? We sema.
Ila ngoja nikuelezee kwa ufupi kidogo.
Sawa, hata kwa ufupi nitaelewa, ila usiniletee utani kama siku ile nimeibiwa simu bado unisaidie unaniomba chaji.
Hayo achana nayo, yashapita bwana, ila ya hii ya leo kali.
Tunazidi kupoteza muda sasa, si useme.
Sawa, unamkumbuka yule Mwajuma anayekaa kule bondeni?
Ndiyo namkumbuka, si yule mwene komwe?
Komwe la nyoko. Hayo maswala ya komwe achana nayo, ila leo nakuletea habari mpya sasa.
Habari gani? Ndo unaoa?
Bora hata ingekuwa kuoa bwana, si ameniacha mimi.
Yaani umeachwa au umeacha?
E bwana, nimeachwa.
Chanzo cha kuachwa ni nini sasa?
Ameniacha kisa aliniomba laki aende akasuke. Mimi nikamwambia hiyo hela sina, ndo akasema tuachane, yani kaniacha.
Kama kakuacha, si unatafuta mwingine unaanza naye mahusiano?
Sasa si hao wao ndo wanaopenda hela, au naweza nikapata mwingine ambaye hapendi hela?
Kupata mwanamke ambaye hapendi hela inawezekana.
E bwana, sasa naweza nikawapata wapi hao?
Nenda mochwari, kule hawataki hela wala chakula. Hii dunia kumbe tamu, nilikuwa wapi kuenjoy wanadamu?
E bwana Mgaya, e bwana Mgaya we, habari?
Ani dunia kumbe tamu, hivi nilikuwa wapi?
E bwana, mbona nakuongelesha unisikii? Embu vua hayo mafoni yako bwana. Afadhali bwana umevua hayo maheadphone yako, maana alikuwa ananitesa mimi sana.
Yalikuwa anakutesa kivipi huku mziki nasikiliza mimi?
Yaani we bwana, nimefika hapa toka muda na kuita, upo bize unaimba dunia tamu, dunia tamu.
Kweli tamu, kwa sababu leo ni siku nzuri kwangu.
Kulikoni bwana? Sasa uniambie zuri kivipi?
Leo nilienda kupima.
Ulienda kupima nini bwana?
Uzito au ndo ulienda kupima ukimwi?
Nilienda kupima ukimwi bwana.
Sasa majibu yamekujaje? Negative ni? Maana leo unaonekana una furaha kweli.
Yaani majibu ya leo ndio yalonipa furaha.
Ya bwana, ni majibu gani hayo yalokupa furaha? Na mimi leo niende nikapime nikapata hayo majibu.
Unataka ujue hayo majibu niliyoyapata mimi?
Bila shaka ya bwana.
Leo nilienda kupima, nimezunguka hospitali zote hapa mjini, nimekuta zimefungwa.